Tangazo la kuuzwa kwa kiwanja. Ni kiwanja chenye ukubwa wa mita za mraba 10,000 kipo maeneo ya Isese jijini Mbeya, almaarufu kwa jina la Masaki ya Mbeya. Kiwanja hichi nambari 844 Kitalu HH kipo mita chache tu na ilipo shule ya sekondari ya Ulambya. Kiwanja hiki kinafaa kwa matumizi ya ujenzi wa shule ya msingi, chekechea, chuo, zahanati au kituo cha afya. Jiografia ya eneo hili ni ya kuvutia. Mandhari yake tulivu inashawishi kwa uwekezaji wa hoteli nzuri ya kisasa. Usikose kutumia fursa hii ya kipekee kabisa kukufikia ili uweze kuwekeza kwa gharama nafuu katika jiji la Mbeya. Bei yake ni rahisi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari 0754 208 841 au nambari 0789 190 969 au tuwasiliane kwa njia ya barua pepe komba augustine@gmail.com.
Mitambo 11 kati ya 35 ya kuchenjua dhahabu iliyofungwa kwa amri ya Waziri wa Madini Doto Biteko hivi karibuni wilaya ya Chunya mkoani Mbeya na wilaya ya Songwe mkoa wa Songwe imefunguliwa rasmi na kuanza kazi ya uchenjuaji dhahabu baada ya kukidhi vigezo vilivyowekwa na Waziri wa Madini. Mhandisi Sabai Nyansiri ni kaimu afisa madini mkazi mkoa wa Mbeya, ndiye ameongoza zoezi la ufunguaji wa mitambo hiyo. Hapa anaeleza.
Kwa leo nilikuwa nashughulika na zoezi la ufunguaji wa elution. Mtakumbuka takriban wiki 3 zilizopita Mheshimiwa Waziri wa Madini Doto Biteko alifika katika ile eneo la Chunya na kuamuru mitambo yote ya uchenjuaji dhahabu ifungwe, na aliniagiza niifunge, alafu na kuwaamuru wamiliki wa mitambo hiyo kuhakikisha wanatimiza vigezo ambavyo tuliwapatia ili kusudi serikali iweze kupata stahiki yake. Kwa hiyo kwa muda kama wiki 3 wamekuwa wakitekeleza vile vigezo. Wameweza kulipa ada za maombi, ada za maandalizi na ada za mwaka. Ni kiasi kikubwa sana cha pesa za serikali ambazo zilikuwa zinapotea, lakini kwa amri hiyo na kwa zoezi hilo wote mpaka leo tunavyoongea, leo tumewafungulia wamiliki wa mitambo 11 ambao tayari wamekwisha lipa hizo fedha. Na pia katika zoezi hili la kuwafungulia tumegundua bado wana changamoto nyingi, pamoja na kwamba wameweza kukidhi baadhi ya vigezo ambavyo ni vya msingi kabisa, ikiwa ni kulipa hizo ada nilizozitaja pamoja na kuandaa rejista ya kazi wanazozifanya ili kusudi iwe rahisi kwa vyombo vya serikali kukagua kile kinachopita katika mitambo yao. Kwa hiyo muda wowote tutafanya ukaguzi hata wakati mitambo ikiwa inaendeshwa, na tumekagua kila mtambo kwa umakini sana kuhakikisha kwamba hata ule wizi waliokuwa wakiufanya wa kuandika uzito kidogo wa dhahabu inayopatikana tunahakikisha kwamba tunaudhibiti kwa kiasi kikubwa. Tumeshirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Chunya na tutaendelea kuwa nao hata katika zoezi zima na kuendelea na kuendelea kuanzia leo. Hata wale ambao walikuwa na torosha, wale ambao walikuwa wanaandika uzito kidogo, kwa kweli safari hii tumewaambia tukibaini, pamoja na kwamba wamesaini mkataba wa uadilifu katika utendaji kazi na wamekiri kwamba tukibaini kwamba wanaendeleza wizi, basi watafungiwa moja kwa moja, hizo shughuli hawatazifanya tena.
Kenneth Mwambungu ni mmoja wa wachenjuaji dhahabu, analipokeaje zoezi hili?
Kwa hili zoezi mimi nalipokea vizuri. Kwanza tumefurahi. Tulikuwa na wakati mgumu sana kwa sababu na wengine tulikuwa tunadaiwa ada watoto mashuleni huko na wengine mambo mbalimbali ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo naweza kusema sisi tumefurahi, tunaipongeza serikali na tunaiahidi kuwa lile swala la ukwepaji wa kulipa kodi tutalipa bila matatizo yoyote yale. Tumefurahi sana. Basi tunaendelea kuipongeza serikali, tutakuwa pamoja nayo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wachimbaji madini mkoa wa Mbeya Leonard Manyesha ameipongeza serikali kwa uamuzi wa kufungua mitambo.
Kuhusu ufunguaji wa elusheni wilaya ya Chunya na Songwe, kwa kweli hili tumelipokea kwa mikono miwili, kwa sababu tayari kidogo kiuchumi tulikuwa tumepata shida, lakini baada ya zoezi hili kuonekana limefanikisha kwa leo, wachimbaji tunafurahi sana. Lakini pia naweza nikaongezea tu kusema kwamba kwa sababu wachimbaji tumefunguliwa, ni nini kilichotufanya tufungiwe? Sasa tunakubali kwamba yale yote mapungufu tuliyokuwa tunayapata, tutajitahidi sana kuhakikisha yale mapungufu yote tunayakamilisha. Na uzuri kwa hao waliofunguliwa, wamekisi vigezo vya kiwizara, zimewafanya wao Waweze kufunguliwa, na hawa wengine ambao bado wako kwenye utekelezaji tumewaomba wafanye wepesi wa kuhakikisha masharti yale ambayo bado hawajatimiza wayatekeleze haraka iwezekanavyo ili wote waweze kufunguliwa kwa pamoja.
Wilaya ya Chunya imetajwa kuwa moja ya wilaya zilizokuwa zinatorosha dhahabu kwa wingi na kuikosesha serikali mapato, lakini tangu kuanza utaratibu mpya kiasi kikubwa cha fedha kimekusanywa kutokana na malipo ya maduhuli ya serikali. Kutoka hapa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetu Online TV.